Ni kwa neema yake tumeweza kukusanyika hapa kusherehekea mpango wa kubadilisha maisha ambao utawawezesha wanawake kote nchini mwetu. Mimi ni Fatema Dewji, mkurugenzi wa masoko METL na mlezi wa Simba Queens. Ni heshima kubwa kwangu kuwa hapa leo na kushiriki katika uzinduzi wa kampeni hii ya Malkia Mwenye Chombo. Ningependa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kiongozi mwenye maono na mpenzi wa uwezeshaji wa wanawake. Mama Samia anatia moyo na kuhamasisha uongozi mzuri na tunamshukuru kwa juhudi zake za kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu. Leo tunazindua kampeni ya Malkia Mwenye Chombo, mpango wa kipekee ulioundwa kuwapa wanawake fursa ya kupata mikopo ya bajaji kwa rejesho nafuu na masharti ya malipo yanayofaa. Kampeni hii sio tu kuhusu msaada wa kifedha, ni kuhusu kuwawezesha wanawake kujenga maisha yao, kusaidia familia zao na kuchangia kwenye uchumi. Mo Brand, dhamira yetu ni kugusa maisha ya watu. Na kupitia kampeni hii tunagusa sio tu maisha ya wanawake, bali pia tunazindua harakati itakayoletea mabadiliko makubwa kwenye jamii zetu. Tunaamini kuwa tukimwezesha mwanamke mmoja, tunaweka msingi wa mabadiliko chanya kwa jamii nzima. Tuendelee kuwakumbusha kuwa kuwawezesha wanawake sio lengo tu, bali ni hitaji kwa maendeleo ya jamii yetu. Kampeni ya Malkia Mwenye Chombo ni uthibitisho wa kujitolea kwetu kuhakikisha kila mwanamke ana nafasi ya kufanikiwa. Asanteni sana kuwa nasi leo. Asante.
Step that you are taking to help women come into the mainstream and stand up on their feet and make a living for themselves and become successful. And we are fully, fully supportive in whichever way we can to help METL achieve this dream that you have, Fatema, and to make this a reality. It's a great pleasure that I happen to be here in Tanzania today when this is getting shared with the rest of the country through you. Yeah, and it's a pleasure to be here along with you and be a part of this. Yeah. At Bajaj, which is the company where I belong and which is a partner with METL in this business of motorcycles as well as Bajajis. In our company also, there are a few examples of things which we have done to help not only our customers, but also our employees, our women employees as well as our women customers to prosper in life. And if you don't mind, I will share.
From the Simba Queens, and of course, the marketing director and the Mo Finance director, Fatema Dewji. So this initiative is very unique in a way, where two companies of METL Group are collaborating together to make the women empowered in Tanzania. These two companies are METL Bajaj and Mo Finance. METL Bajaj is going to give the skill training to the women of Tanzania. The skill training means they will teach them how to drive Bajaji. They will teach them what is the Bajaji all about. They will teach them what is the traffic rules in Tanzania when they want to drive on Dar es Salaam roads. So METL Bajaj is going to give all the technical prospect of the three-wheelers and the teaching skills of the driving. The other company, Mo Finance, which is going to teach them about the financial literacy, which is very low in women. Generally, if you count the women which is coming from the rural areas, they will not find that how to save the money, how to calculate the installments, what are the financial tools available where they can grow their own income and then grow the family income. So these two companies are going to play a vital role. One will provide the skill, the another will provide the financial literacy. After getting these two things, these women will get a loan, very cheap loan and the lowest down payment from the Mo Finance itself. And they will own the three-wheeler.
Habarini za asubuhi.
Sisi kama Simba Queens tuna furaha kwa ujio wa Malkia Wenye Chombo. Tunaweza sisi kutupa fursa kama wachezaji kuweza kujitegemea mbali na mshahara ili kuweza kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo tunawaomba wanawake wenzetu kama sisi wajitokeze. Fursa hii imekuja kwetu sisi wanawake, tuwe wengi ili tuweze kujipatia bajaji. Asante.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mweza kila kitu. Lakini kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club ambayo mimi nimewakilisha kama mjumbe wa bodi ambaye ninasimamia Simba Queens, na Simba Queen na mlezi wake wote mnamfahamu Fatema Mohamed Dewji, ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya Mo Finance. Sisi kama wanawake wana michezo wote kwa jumla, nikizungumzia hapo pamoja na Simba yenyewe, tunashukuru sana kwa namna gani ya kumwezesha mwanamke kupitia Malkia Mwenye Chombo. Nikizungumzia kwamba Malkia Mwenye Chombo, wanawake wanatakiwa wengi waendelezwe kupitia fursa mbalimbali ambazo zimetokea. Sasa Mo Finance kupitia hii kampeni ya Malkia Mwenye Chombo ameamua kuwawezesha wanawake, wasichana kuanzia miaka 18 kwenda mbele, ambayo anaweza kujiendeleza kimaisha. Maisha lazima mtu upate fursa mbalimbali, na hii ni fursa kubwa sana ambayo imekuja kwa wanawake wa Tanzania kwa mara ya kwanza kuwa na Malkia Mwenye Chombo. Tunapozungumzia chombo, chombo sio gari tu. Hii ni bajaji ambayo inakuja, ni bajaji ya kisasa yenye miguu mitatu ambayo kila mwanamke anaweza kwenda kupitia Mo Finance kwenda kufanya kukopa na kutoa advance, ambayo advance ni kidogo sana. Advance itaanzia 700,000 na kuendelea mbele. Kwa hiyo wanawake tumepata fursa, na hizi fursa nyingi ndio anaziongelea sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba wanawake tuwe na fursa tuweze kuendeleza familia zetu. Sasa tushukuru hii Malkia Mwenye Chombo ambayo leo tu anazinduliwa hapa, anatangazwa hapa kupitia vyombo vya habari. Muipanue zaidi. Yaani kila mwanamke, sio Dar es Salaam tu, tutavuka huko Mwanza, Arusha, wapi mpaka huko Kigoma nilikozaliwa mimi, Lake Tanganyika huko. Singida kote alikotoka Fatma. Kwa hiyo Malkia wa Chombo, Malkia anakuja, Malkia amevamia mji. Kila mwanamke aje kujipatia bajaji. Hii bajaji itapatikana, na ukitaka maelezo zaidi nenda jengo la nani, mtaa Azikiwe, jengo jipya la Posta, utakuta ofisi ya pale ya Mo Finance. Kwenye Mo Finance pale utakwenda na makaratasi yako, watakupa ufafanuzi namna gani ya kupata bajaji. Wakina dada wote wa mjini, wachezaji wa kike, hii ni fursa kubwa sana Tanzania. Tunasaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, wanawake tupanuke zaidi, wanawake tujiwezeshe zaidi kupitia Malkia Mwenye Chombo. Najua watu wengi tu wataniuliza, wengine nikitoka hapa watu wakiingia kwenye mitandao wataanza kunipigia, Mama Asha Baraka, tunapataje hizi bajaji? Bajaji tutazipata, na wanawake wote hapa Tanzania wataendesha bajaji na watafanya biashara. Wewe mama ntilie, ukishafanya biashara yako ya mama ntilie, umepata hela yako kidogo, ongezea biashara ya bajaji yenye miguu mitatu. Kwa hiyo huyu ni Malkia wa Chombo ameingia hapa nchini. Sisi kama Simba na sisi Simba Queens ambao tunakuwa tunafanya vizuri sana, na mlezi wetu Fatuma Dewji anatusimamia kama mlezi, na sisi lazima tumsapoti kwenye hii Malkia Mwenye Chombo.